Leo tumekutana mahususi kabisa kwa ajili ya kukabidhi viti mwendo kwa watu wenye ulemavu ambao vimetolewa na mfuko wetu wa WCF kwa ajili ya kutumia na vijana wetu wanaopata mafunzo hapa chuoni, ambalo kwa kweli mimi kama waziri inanipa sana faraja ni ile ambayo kwa lugha ya Kiswahili kizuri tunarudisha kwa jamii, ambayo tunarudisha kwa jamii hiyo ndio hii ambayo leo hii mnaiona hapa, ambayo tunakwenda kutoa viti mwendo, tunatoa fimbo nyeupe na huduma nyingine ambazo zinaendelea kutolewa na WCF katika eneo letu hili. WCF katika kusherehekea miaka 10 tumekwisha kubaliana tutafanya kazi hizi maeneo mbalimbali, tutasaidia wenye uhitaji mbalimbali, lakini kubwa zaidi tutaendelea kuhakikisha kwamba kazi nzuri iliyoanzishwa na Dr. Samia Suluhu Hassan haiwezi kusimamia hapa Singida tu, itakwenda mpaka hata kwa wale ambao nyinyi wenyewe mtashangaa kwamba kwa nini WCF wameenda kuwasaidia hawa, lakini yote haya ni katika kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania hawaachi nyuma katika kupewa msaada hii.
Kuadhimisha miaka 10 hii ya taasisi ya WCF, moja ya mambo ambayo tumeyafanya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuwagusa wadau tunaofanya kazi nao. Hii taasisi tuliyoitembelea leo ni moja ya wadau wetu tunaofanya kazi nao katika nyanja mbalimbali. Kwa WCF, fao la utengamao lina vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ni kipengele cha matibabu, pale ambapo mgonjwa au mtu aliyepata ajali anafanyiwa ukarabati unaoendana na ugonjwa wa ajali aliyoipata. Hii tunaita medical rehabilitation. Kipande cha pili ni vocational rehabilitation, fao la utengamao wa ujuzi, kwa maana kwamba ajali uliyoipata inaweza ikakufanya ukashindwa kufanya majukumu yale uliyojifunza hapo awali na ukatakiwa kupata ujuzi mbadala ili kuweza kuendelea na maisha yako vizuri. Hili ndilo linalotuunganisha moja kwa moja na taasisi hii tuliyoko hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi. Na fao lingine ni fao la utengamao wa kijamii, social rehabilitation. Fao hili lina mawanda mapana, lakini mojawapo ni vifaa vya mobility ili kufanya wenye changamoto za ulemavu kuweza kujichanganya vizuri na wanajamii wengine, kuweza kufika maeneo ambayo bila visaidizi hivyo vingeweza kuwapa changamoto ya kufika na kadhalika na kadhalika.
Tunashukuru uongozi wa Wizara, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu inayoongozwa nawe kwa kuendelea kukihudumia chuo chetu kwa ajili ya mafunzo kwa vijana wenye ulemavu na kupitia programu ya Wanagenzi. Lakini pia shukrani pia ziwaendee mkurugenzi mkuu wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi Daktari John Mduma na watumishi wote wa WCF kwa kuendelea kuwa nasi, kwani wamekuwa wakitoa misaada ya mara kwa mara pamoja na kutoa mafunzo ya utengemao kwa watumishi wa chuo. Tunaomba pokea salamu pia za shukrani kutoka kwa wanafunzi ambao wako likizo, kwa maana ya kwamba hawa waliopo ni wachache, wengi pia wenye ulemavu wako likizo.